Nimwabudu nani mimi kama siyo wewe? Hakuna mwingine wa kumwabudu ila ni wewe Jehova, oh, ila ni wewe Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Nimwabudu nani ila ni wewe Bwana Jehova, Mungu wa miungu. Ninakuinulia sifa na kukutukuza. Pokea sifa kwa jina la Yesu. Amen. Asi baada ya kumwabudu Mungu ni kusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Yesu. Karibu mtazamaji wangu na msikiaji wangu katika siku nzuri, katika saa nzuri ya maarifa kutoka kwa mtumishi wako Asterius Msimbe kutoka makanisa ya Cornerstone Church of Tanzania, nikiwa hapa usharika wa Tabata. Karibu katika saa ya maarifa. Leo nina somo zuri sana. Muda mchache uliopita nilikuwa naangalia clip moja ameituma mtu mmoja. Yuko mtu mmoja anawaita ng'ombe majina na wale ng'ombe wanaitika. Nisikilize, somo letu linasema, je, unaufahamu uwezo ulio nao ulioko ndani yako? Je, unaufahamu uwezo ulio nao ulioko ndani yako? Zaburi ya 8 mstari ule wa 4 na wa 6 unasema, mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie? Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu, umemvika taji ya utukufu na heshima, umemtawaza juu ya kazi za mikono yako, umevitia vitu vyote chini ya miguu yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nafundisha somo hili? Unajua leo tunaona hali ni mbaya. Afya ya akili imekuwa kubwa sana kwa watu. Kuna shida ya afya, magonjwa ya afya ya akili. Kuna shida kubwa ya msongo wa mawazo. Nikawa najaribu kufikiria, jamii naweza kuisaidiaje? Jamii naweza kuishauri namna gani? Nikagundua watu wengi wanaochukua hatua ya kuharibika ni kwamba hawajui hatua ya kuchukua wakati wanapopita kwenye mambo magumu. Sikiliza nikwambie, kuna kitu cha ziada Mungu amekiweka ndani yako. Unapopita kwenye mambo magumu, unazima uifungue hiyo sehemu. Unajua mwili wa mwanadamu uko kama unavyofikiri, kama ilivyo gari, kama ilivyo labda redio, kompyuta na kila kitu, kwamba kuna mahali lazima unapopita kwenye hali fulani, lazima hapo mahali upafanyie kazi, hapo mahali lazima upafanyie kazi ili kuondoka katika shida ulio nayo. Na ndio maana siku zote magumu ndio yaliyobeba mambo mazuri. Unapopita kwenye mambo magumu, kumbuka ndani ya hayo mambo magumu kuna mambo mazuri mno yanatakiwa uyajue. Sasa fuatana nami ujue sehemu ya ajabu sana ambayo iko ndani yako, unatakiwa kuijua, nayo inapatikana kitabu cha Mhubiri sura ile ya kwanza na ule mstari wa 17 na sura ile ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 3. Nifuatilie. Huyu ni Suleiman ambaye Mungu alimwomba hekima akampa hekima na utajiri. Sikiliza anasemaje Suleiman. Ule mstari wa 17 kitabu kile cha Mhubiri sura ya kwanza mstari wa 17 nasema, nikatia moyo wangu ili kuijua, namba 1, hekima. Namba 2, kuujua wazimu na upumbavu. Ngoja nikwambie kitu. Ndani ya kila mwanadamu kuna section ya wazimu. Sisi tunafikiri eti wazimu ni wale wanaopita barabarani wamebeba magunia. Wale wameharibika sehemu ya ubongo wao katika eneo la kumbukumbu. Mwanadamu yoyote anapopita kwenye mazingira magumu yaliyokosa majibu, anatakiwa afungue sehemu ya wazimu na upumbavu. Ndani ya mwanadamu kuna sehemu ya wazimu Hiyo ipo kwa ajili ya kukufanya uondoke kwenye, yani uchukue hatua ya kumaliza tatizo ulilo nalo. Ndio maana leo mwanasayansi anaweza akaacha nyumba yake hata miezi 6 hata miaka 5, yuko mahali fulani polini anatafuta ufumbuzi wa jambo fulani ili lije kumpa mamilioni. Ule ni uwazimu ndio unaofanya hiyo kazi. Ile ni eneo la ukichaa, wazimu. Unaacha familia yako unaenda kujichimbia mali miaka 2, huo ni uenda wazimu. Lakini bila watu wengi hawajui, kwa sababu Mungu aliweka hilo eneo. Kama unabisha, twende sura ya 2 uone. Alafu Sulemani anasemaje? Anasema kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 3, kisha nitadokeza kidogo wa 4, ikipenda we mwenyewe utaendelea nao. Anasema nikauambia moyo wangu, haya nitakujaribu. Umeona, nikauambia moyo wangu, haya nitakujaribu. Kwa nini? Ndani ya moyo wako kuna chemchem za uzima. Yaani fungua hiyo koki ya wazimu uone jinsi unavyopita kwenye matatizo kama hayapo. Halafu natoka hapo umekuwa vitu vizuri sana. Unabisha, angalia dhahabu na wazimu. Dhahabu inatiwa kwenye moto afu inabadilika inakuwa maji na churuzika, baadaye inaenda kuuzwa mamilioni. Tumia akili wewe. Mungu amekuumba una uwezo mkubwa sana. Unapopita kwenye shida, tulia. Alafu ruhusu wazimu utokee. Utaona mambo ya ajabu sana. Njoo nyumba ya maarifa wewe, unachelewa. Anasema nikauambia moyo wangu, haya nitakujaribu kwa njia ya furaha, basi ujifurahishe kwa anasa, na tazama haya nayo yatakuwa ubatili. Nikasema juu ya kicheko ni wazimu, na juu ya furaha yafaa nini moyoni mwangu? Nikapeleleza jinsi ya kusurudisha, sikiliza sasa, jinsi ya kuburudisha mwili kwa mvinyo, na moyo wangu ukari ukaniongoza kwa hekima, na jinsi ya kushikamana na upumbavu, hata niyaone yaliyo mema yawafaa wanadamu, ili wayafanye hayo chini ya mbingu siku zote za maisha yao. Unaona kwamba Suleiman anasema mstari wa 2, nikasema juu ya kicheko ni wazimu, na juu ya furaha yafaa nini moyoni mwangu? Nikapeleleza jinsi ya kuburudisha mwili kwa mvinyo, na kwa moyo wangu ukari ukiniongoza hata kwa hekima, jinsi ya kushikamana na upumbavu, hata niyaone yaliyo mema ya kufaa wanadamu, ili wayafanye hayo chini ya mbingu siku zote za maisha yao. Sikiliza mstari wa 4, nikajifanyia kazi ilizo kubwa, nikajijengea nyumba. Maana yake nini? Sikiliza, nimesema katika maisha yako jifunze kuitumia sehemu ya wazimu iliyoko ndani yako kupita katika mambo magumu, kuyafungua mambo mazuri katika hayo mambo magumu. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mhubiri anazungumza hivi, anasema hivi, sikiliza maneno haya. Anasema kwanza, kazi yote ya mwanadamu ni kwa kinywa chake. Umeona, kazi yote ya mwanadamu ni kwa kinywa chake. Lakini akasema siku ya mazuri furahi, siku ya mabaya fikiri. Unafikiri nini siri ya maneno haya? Iko hivi, siku unapopita kwenye mambo magumu, manake ukiutumia wazimu vizuri, ndani ya mambo magumu kuna mambo mazuri mno unayoyatafuta, lakini ili uyaone unahitaji kuwa na wazimu. Unahitaji kuwa na wazimu ili uweze kuyaona hayo mambo mazuri katika mambo mabaya. Unahitaji kuwa na nini, ndugu yangu? Kuwa na wazimu. Kuwa na wazimu. Bila wazimu mambo hayaendi. Bila wazimu utapata msongo Wa mawazo. Ndio.